Kwa majina naitwa Victor Amos Bimelwa, ni afisa mahusiano na mawasiliano kutoka kampuni ya Cocacola Kwanza. Awali ya yote tunapenda kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano ambao umeendelea kutupa especially katika nyanja tofauti tofauti. Na leo hii sisi kama kampuni tumeungana na Watanzania na especially tumeungana na serikali katika jambo hili, changamoto tunayokumba hasa hasa ya corona. Sisi kama kampuni ni wadau wa maendeleo, lakini pia ni sehemu ya jamii. Sasa kupitia hicho, sisi ndiyo maana leo tumefika hapa, kwa sababu jamii tunayohudumia kwa sasa inakumbana na changamoto ambayo ni corona. Na sisi tunafanya hizi kwa sababu tunawajibika kwenye jamii. Na tunafanya hivi si leo tu, tumeanza mbali, tumeshashirikiana na wenzetu wa Tanzania Red Cross Society, lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Afya, na kama unavyoona leo hapa tuko na watu wa kampeni ya Mikono Safi Tanzania Salama, kwa sababu ni watu ambao wamepewa dhamana na serikali especially kutoa elimu inayohusiana na majanga la corona. Sasa kwa nini leo tu sisi tuko hapa? Tuko hapa kwa misingi ya mambo makubwa matatu. Nitaanza la kwanza ni kwamba tumekuja kuunga mkono juhudi za serikali zinazofanywa mpaka sasa na ambazo zimeonyesha matukio makubwa, kwa sababu kila Mtanzania kwa sasa anaonekana anafahamu kipi akifanye kujikinga na janga la corona. Kwa jambo hilo naweza kusema nachukua fursa hii kama kampuni kuipongeza serikali, na kwa niaba tunaomba tumfikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais salamu za pongezi kwa kitu anachokifanya, kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi tumepata elimu na tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kutoa elimu. Lakini jambo la pili ni kwa sababu tunaamini katika changamoto hii wapo watu ambao wako mbele, yani katika misingi ya kwenda kukabiliana na jambo hili. Sasa sisi kama kampuni tukaona iwe ni tija kuungana na serikali especially kusaidia lile kundi ambalo liko mbele katika uelimishaji, lakini katika utibiaji wa watu ambao wameathirika ama ambao kutoa watoaji wa elimu ambao zinaenda kuendelea kupunguza idadi ya watu katika maambukizi haya. Na ndio maana leo sisi tuko hapa kutoa vifaa hii. Lakini la mwisho, tunawajibika kwenye jamii kwa sababu sisi ni kampuni ya jamii na tunayohudumia jamii, hivyo basi tunawajibika kwa namna moja au nyingine kuirudishia. Kwa leo tumekuja kukabidhi items tofauti tofauti, lakini kwa leo tumeweza kuja kukabidhi madumu ya maji kwa sababu tunaamini madumu ya maji yanaenda kusaidia especially changamoto ya watu katika kunawa, kwa sababu tunaamini janga hili linaweza kukingwa kutokana na kunawa. Na madumu tunayoleta haya ni yale ambayo mtu hatalazimika kushika kokote, ni pedo, unatumia pedo kukanyaga kupata sabuni na unakanyaga kupata maji. Lakini pia tumeleta barakoa kwa sababu tunaamini kwamba wapo watu wanafanya kazi, wanashughulika, wanahitaji wapate vifaa saidizi za kujikinga. Kwa hiyo pia tumeleta kama kampuni barakoa kuzikabidhi kwenye serikali. Lakini jingine pia tumeleta gloves, tukiamini kwamba pia ni sehemu ya watu ambao wanashughulika katika sekta za afya au sekta za kusaidia watu kujikinga ama kuwatibu, wanapaswa sana kuwa na vifaa hivyo. Lakini cha mwisho tumeleta pia vinywaji, tukiwa naamini kwamba vitaenda kusaidia kwa wale watakao kuwa mbele, wanaweza kupata maji, wanaweza kupata juisi ili kuendelea kutokata tamaa katika kukabiliana na janga hili. Na la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama kampuni ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa mara kwa mara na siku zote, na tunapenda sana tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais. Na sisi kama kampuni tunasema tuko nao pamoja na tunawaunga mkono na wasichoke, kwa sababu asilimia kubwa wa Watanzania wengi tunawaunga mkono katika jitihada hili. Lakini pia tungeomba sana Watanzania, especially hapa napenda nizungumzie wadau kutoka sekta binafsi, inabidi tuungane katika jambo hili ili kuweza kukabili, kwa sababu tunaamini mkono mmoja unaweza kufanya, lakini mikono mingi inaweza ikafanya jambo kubwa zaidi. Jambo hili letu sote, changamoto ni ya kijamii, na sisi kama wadau wa maendeleo tunawajibika kurudisha kwenye jamii katika kusaidia kujikinga. Nashukuru sana. Hii ni salamu kutoka kampuni ya Cocacola Kwanza. Asante sana.
Lakini tumeona tuifanye shughuli hii kwa muda mfupi sana wa kupokea na kuweza pia kuendelea kutoa taarifa ya kuambia wananchi wetu hasa wa Ilala kwamba waendelee kujikinga na corona. Na sisi tunashukuru sana Cocacola kwa sababu nyinyi mmekuwa mko mstari wa mbele kila wakati kuhakikisha katika matukio yote mpo kutuunga mkono. Tunashukuru sana sana kwa hilo.
Umeeleza sababu hasa ya kuja na kutoa vifaa hivi, umeeleza vifaa utakavyovitoa, lakini pia na vifaa vingine ambao umewaunga mkono wenzetu wa mikono salama. Upande wa wilaya, juu ya kupokea vifaa hivi, kwanza tunaomba tushukuru sana wananchi kwa sababu wengi wameitikia. Hapa tu tulipo hapa, hata wale wengine wananchi wanaopita tunaona wengi wamevaa barakoa, ambapo ni jambo jema sana. Hiyo ni kwamba watu wengi wameitikia na wanaanza kutambua kwamba ili nijikinge na corona, lazima kwanza mimi mwenyewe nihakikishe najikinga, lakini namkinga na mwenzetu. Lakini pia upande wa mikono salama tumekuwa tukitangaza sana hii, hata mimi mwenyewe nimeongea, kwa Mpoto nimekuona pia ukiongea. Tunasafisha mikono kwa sababu ugonjwa unaanza hapa kwenye vidole, unaukamata, unaleta kwenye nguo, unaleta kwenye pua, unaleta kwenye mdomo, unaleta usoni, ndio unapoanza kujiambukiza. Lakini mikono yako ikiwa safi, maana yake wewe pia mwenyewe utakuwa safi, mikono yako utakuwa unaiweka mahali kiasi ambacho huwezi kwenda kumwambukiza mwingine au mtu mwingine yoyote. Lakini pia katika mwelekezo huu wa kukaa mbali, kuhakikisha saa zote wewe unajikinga wewe na familia yako, ni jambo ambalo Watanzania wengi tumeshaanza kulifanya hilo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu si mara moja, si mara nyingine amekuwa akiongea na kutuelezea, lakini pia kutuondoa uoga ambao uliokuwepo. Watanzania wengi leo ule uoga umeondoka, au sio? Kwa sababu baba yetu Mheshimiwa Rais ametupa moyo na ametuambia hili sio la kuogopa hivyo. Hatutaki kutishiwa hivyo na hatutaki kuogopa kiasi hicho, kwa sababu haya tulioelezwa leo watu wote mnafanya kazi zenu kama kawaida, lakini kwa kuwa na tahadhari, au sio? Si ndio tupo tunafanya kazi lakini kuwa na tahadhari. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Waziri Mkuu, na tunamshukuru sana dada yetu Waziri wa Afya, dada Ummy, kwa sababu na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimishana. Tunataka tuambiane, ugonjwa haukuisha, bado upo, lakini sisi ndio tunaotakiwa tuhakikishe tunaumaliza. Tuna wenzetu hao Cocacola wanauona pia na wenyewe wanakuja kutuunga mkono, na wengine na wengine ambao watakao kuwa wanakuja. Tuhakikishe kwamba tunateremsha hizi namba ambazo zipo za maradhi, kusiwe na maradhi mapya. Na ikiwa kama hatutaki kuwa maradhi mapya, maanake sisi wenyewe tuhakikishe kila wakati, nimesafisha mikono mara ngapi leo, nimejizuia na barakoa, kama ninakohoa nifanye nini, na kama nina mafua nifanye nini, usipige chafya. Kuna watu wengine bado pita mahali kwa mtu akawa anapiga chafya, wala hana wasiwasi, anarusha tu ile mate yake na nini. Ni hatari. Tunakwenda kwenye kipindi cha kipupwe. Kipupwe kinapeleka upepo. Ukipiga chafya hapa, chafya yako inaenda inaangukia kule kwenye watu wengi zaidi. Tuendelee kujikinga ili tujikinge sisi wenyewe, tukinge familia zetu na tukinge Watanzania wengine. Cocacola oye! Pili, mmekuja baada ya kutupa gloves, mmetupa barakoa, lakini sasa mmetupa vitendea vyenyewe vya kusafisha mikono. Maana yake tutumie vifaa hivi kwenda kusafisha mikono. Na mimi nimefurahi kwamba tutakuwa tunatumia pedo. Sabuni ndio tutakuwa tunabidi tukamate, lakini najua huko tutakapoenda mbele tutaweza kuangalia pia tukawa tuna mchirizi mwingine wa hasa kwenye sabuni, sababu tutakuwa tunaikamata. Kwa hiyo na kama sabuni pia haikamati. Oh, kumbe sabuni pia mambo mazuri. Kwa hiyo vyote hivi tunatumia pedo, sabuni unatumia pedo na maji pia unatumia pedo. Kwa hiyo hizi mkurugenzi pamoja na mganga wetu mkuu wa wilaya tutaona ni sehemu gani za kuziweka. Tuna sehemu nyingi sana za kuweka ili wananchi waweze kunawa. Na wananchi mnawe, haya sio maonyesho. Mkikuta pale wewe nawa, tunao. Kuna wengine wanapenda kusema nimenawa nyumbani, sio nimenawa kwenye gari. Wewe nawa hata kama ni mara 100. Mikono inavyokuwa safi ndio mikono inakuwa salama, ndio unaiweka Dar es Salaam, Ilala na Tanzania salama. Tanzania oye! Ilala oye! Dar es Salaam oye!
Namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.